Naam, leo ni siku nyingine kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu tunakutana tena hapa katika chaneli yetu ya Simulizi Mix, ambapo tunakuletea simulizi mbalimbali kutoka kwa wasimuliaji wa kongwe wanaopatikana hapa nchini Tanzania. Leo tunaendelea na sehemu yetu ya tatu ya simulizi inayokwenda kwa jina la Ndoto Yangu. Ninayokuletea kwako ni mimi JB Myunga. Ungana nami katika sehemu ya tatu tujue kilichoendelea. Tulishia pale ambapo kijana Rashidi akiwa amekamatwa na Rajimu na akapewa adhabu. Alipigwa sana na kuumizwa kiasi cha kwamba aliona mwisho wake unakaribia, hana njia ya kuchomoka, ana jinsi. Akaomba angalau aongee maneno ya mwisho na mamake kipenzi, apate hata kumwaga. Ndipo sehemu yetu ya pili ilipoweza kuishia. Basi tunaendelea pale pale tulipoishia.
Halo mwanangu, unaendeleaje Rashidi? Vipi na masomo?
Mama, naendelea vizuri tu mama. Sijui huko vipi, unaendeleaje mama?
Rashidi, mbona sauti yako inatoka hivyo? Vipi, una tatizo gani mwanangu?
Hapana mama, hamna tatizo mama, nipo sawa tu mama.
Hapana mwanangu, nakujua mwanangu, toka uko mdogo nafahamu. Ukiwa na matatizo na ukiwa sawa. Niambie ukweli mwanangu, tatizo gani limekukumba? Niambie mwanangu, tatizo gani limekukumba? Hapana mama, hapana mama. Wanadamu wabaya sana mama. Wanadamu mama, wanadamu wabaya sana. Wanadamu wafanya nini mwanangu? Niambie, una tatizo gani mwanangu?
Kabla Rashidi hajamwelezea tukio hilo mama yake, simu yake ghafla ilichukuliwa na kubondabondwa na kijana Rajim. Tukio lililofuata, Rashidi alichukuliwa na kwenda kutupwa mtoni baada ya kujihakikishia kuwa hakuwa na hema tena. Walipongezana kwa kupeana mikono na kuambiana maneno mazuri. Hongera sana, hongera sana. Tumemziba mdomo, hataongea tena. Ni jambo la kujivunia. Sasa twendeni tukamtupe, tupoteze ushahidi. Ha, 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 jambo zuri sana. Walimchukua na kuondoka naye hadi mtoni na alipokwenda kumtupa. Huku nyumbani mama yake na Rashidi alichanganyikiwa, hakujua afanye nini, maana hakujua kilichokuwa kinaendelea kwa mwanae Rashidi, nini kimemkumba. Alitafakari bila kupata majibu. Alipiga simu kwa rafiki yake Hanifu. Hanifu alimwambia kuwa hakupata kumuona. Alitegemea atarudi lakini hakuweza kurudi. Basi mama yake Rashidi ndipo alipozidi kuchanganyikiwa. Naye upande wa mpenziwe Saumu ilikuwa ndivyo hivyo, hakuwa na majibu sahihi. Alitegemea kumuona mpenziwe lakini hakuweza kumuona. Basi baada ya kijana Rashidi kutupwa mtoni na walikuondoka zao kurudi mjini huku wakijisifia kwa kitendo alichokifanya. Kwa bahati nzuri au mbaya, kijana Rashidi aliokotwa na mzee mmoja aitwaye Ashimu akiwa na binti yake Latifa katika mazingira ya kutatanisha.
Baba, baba, kuna mtu huku.
Mtu atokea wapi binti yangu? Au umeanza kuchanganyikiwa?
Hapana baba, kuna mtu huku. Njoo umuone kama amekufa hivi,
alisema Latifa huku akiwa anamsogelea babake. Huku babake akiwa anamsogelea.
Huya hapa.
Basi walimtazama kijana yule vizuri ambaye alikuwa ni Rashidi. Baada ya kujihakikishia kuwa alikuwa bado ni mzima, basi walimchukua na kumpeleka nyumbani kwao. Maskini, sijui kijana huyo amekumbwa na nini, maana anaonekana yupo katika hali mbaya sana, alisema mzee Hashimu akimwambia binti Latifa, ambao walikuwa wakimhurumia sana kijana yule bila kujua chanzo na tatizo mpaka amekuwa vile. Haikuwa ni jambo gumu sana kwa mzee Hashimu ambaye yeye alikuwa ni daktari wa kienyeji ambaye anatumia mitishamba. Basi alitafuta mitishamba mbalimbali na kuanza kumtibia kijana Rashidi. Alimwagiza bintiye safari za mbalimbali ili akwende kuangalia dawa mbalimbali ambazo zitasaidia katika kumtibu kijana Rashidi. Basi kijana Rashidi aliendelea akiwa anaendelea kupata matibabu, familia yake ikiwa haijui nini kilichomkumba wala hawajui yuko wapi. Basi miaka ilikwenda na siku zilikwenda. Upande wa familia ya Rashidi, baada ya muda mrefu na kuripoti polisi tukio lile na kutopata taarifa yoyote, basi walijithibitishia kuwa Rashidi amefariki na kufanya msiba. Japokuwa maiti hakuiona, walifanya msiba na wakazika. Binti Swaumu alilia sana, aliumia sana. Sipati picha, sikwambii kwa mama yake Rashidi ambaye alipata ugonjwa wa stroke kwa sababu ya mstuko. Binti Swaumu alikosa raha, alikuwa ni mtu wa mawazo muda wote. Rafiki yake alikuwa ni pombe, alifanya pombe kuwa ndio rafiki. Mara zote alikuwa si mpenzi wa kula tena, alijifungia ndani na kunywa pombe tu. Marafiki zake walijaribu kumliwaza, lakini maneno alikuwa anaambia, namtaka Rashidi wangu, yuko wapi Rashidi wangu? Wameniulia Rashidi wangu, namtaka Rashidi wangu. Basi fursa ile alitumia kijana Rajimu kutafuta ukaribu, namna gani atamkaribia binti Swaumu ili aweze kumchukua kama ilivyokuwa dhamira yake. Alijaribu kwa ari na mari, kwa mwanzoni ilikuwa ni ngumu sana, kwani Swaumu hakutaka kumsikiliza mtu yoyote zaidi ya kumtaka Rashidi. Lakini wanasema wahenga, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Maisha yalivyokuwa yanazidi kwenda, siku zilivyozidi kwenda, Swaumu alianza kuregeza msimamo wake na kuanza kumsahau mpenziwe Rashidi mdogo mdogo. Fursa hii ilimpendeza sana kijana Rajimu, ndipo akaanza kuwa karibu sana na binti Swaumu kwa njia ya kumliwaza, ila lengo lake lilikuwa ni kuwa naye katika mapenzi, kwani alikuwa anampenda sana binti Swaumu. Swaumu bila kujua lengo la Rajimu alijikuta anajenga ukaribu tena na Rajimu bila kujua huyo ndiye aliyempotezea kipenzi chake, alifanya kipenzi chake kuwa mbali na yeye. Basi upande wa pili wa kijana Rashidi akiwa bado yupo kitandani, haelewi kilichokuwa kinaendelea, na mzee akiendelea kumpa matibabu ya hapa na pale. Alijitahidi kwa kadiri ya uwezo wake, angalau kijana Rashidi apate hata fahamu, kwa kuwa hakuwa na hata fahamu. Baada ya miezi kadhaa kupita, sasa ni mwezi wa 7 toka Rashidi tukio lile la kupigwa na kijana Rajimu na kufanyiwa ukatili ule kutokea. Akiwa kitandani hajui kinachoendelea wala hasikii.
Basi Mungu si Athumani. Kijana Rashidi baada ya matibabu mengi ya hapa na pale aliweza kupata fahamu. Kwa mara yake ya kwanza alifungua jicho na kuona mwanga wa jua au tabasamu la jua. Jua lilimtabasamia. Aliliona tena tabasamu la jua ambalo hakuliona muda mrefu. Kijana Rashidi kutana na sura ya binti mzuri sana haitwaye Latifa, mtoto wa mzee Hashimu. Rashidi mapigo yake ya mbio alienda moyo kumuona binti mzuri kama Latifa, ambaye kiukweli msikilizaji, binti huyu aliumbika vyema. Sura yake ilikuwa ni ya mviringo, rangi yake ni majani ya kunde, ambaye hakuwa ni mweusi wala mweupe. Alikuwa ni mtoto mzuri aliumbika. Kiuno kilikuwa kama nyigu ile namba 8. Kifuani kwake palijaza vyema kana kwamba ni mwiba. Basi hali ile ilimchanganya sana kijana Rashidi. Rashidi alijitahidi amke kutoka katika kitanda kile ili amweze kumtazama vizuri binti yule aliyeumbika vizuri, mwenye sura ya mviringo, mwenye rangi ya kuvutia ya majani ya kunde. Mtoto aling'aa, umbo lake halichoshi, ukimtazama kama anakuita, macho yake kama ya gorori. Kikweli aliumbika. Mdomo ulikuwa kama uliopakwa shedo, aliyakuwa hamna shedo. Alikuwa na mdomo mzuri wa lipsi za denda. Kikweli aliumbika mtoto Latifa. Kijana Rashidi alipokuwa katika harakati za kujiinua, mzee Hashimu alimwambia, kijana, tulia, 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 usiinuke, pumzika, bado hujapona vizuri, na kwa sasa kumbukumbu zako hazijakaa sawa, kumbukumbu zako hazijarudi, hivyo tulia, tuendelee matibabu mpaka kumbukumbu zako zitakaporudi. Basi Rashidi hakuwa na budi, alitulia kitandani huku akitafakari uzuri wa binti yule aliyemuona. Hakuwa hakumbuki tena kuhusu Swaumu wala mama yake, kwani kumbukumbu zake zilikuwa zilishapotea, wala haelewi yuko wapi. Ndipo alipoanza kujiuliza, kwani niko wapi hapa? Na nimefikaje hapa? Akasema ni stori ndefu, tulia kijana. Rashidi akiwa anaendelea matibabu kwa uhodari aliokuwa nao mzee Hashimu, basi Rashidi mdogo mdogo alianza kupata nafuu na kuweza hata kutembea kwa msaada ambao alikuwa akipewa na binti mzuri, binti mzuri sana wa kuvutia. Aya, tena alikuwa akijaribu kumtembeza na kumuonesha mazingira mbalimbali. Basi siku zilikwenda, hatimaye Rashidi alipata auheni na kuweza afya yake kurudi katika mwanzo, ikiwa tatizo lilobaki ni tatizo la kumbukumbu tu. Basi akiwa anaendelea kupata matibabu, maisha yake yaliendelea pale pale kijijini. Alikuwa kama ni mkazi kabisa wa pale kijijini, kwani mzee Hashimu aliamua kumchukulia kama tu mwanawe wa kiume na akamwambia utaishi hapa mpaka utakapopona kabisa. Basi maisha yalianza upya tena.
Rashidi alianza ukurasa upya wa maisha akiwa hapo kijijini. Basi kwa ucheshi wake Rashidi na uchapaji wake kazi, alipendwa sana na mzee yule ambaye naye alikuwa mzee mcheshi kiasi chake. Basi maisha yalipokuwa yakiendelea pale, ghafla yaliibuka tena mapenzi kati ya binti Latifa na kijana Rashidi ambao kiukweli walipendana sana. Kila mmoja alikuwa akimtamani mwenzie. Basi lakini unajua tabia ya moyo, moyo ukipenda haufichi. Kijana Rashidi alilopokwa tu bila kujua. Latifa, nikwambie kitu? Nataka nikwambie kitu. Sijui utakuwa uko tayari.
Niambie tu.
Nakupenda sana Latifa. Nimeshindwa kujizuia katika moyo wangu. Ikiwa wewe ni binti mzuri sana. Kwa mara kwanza tu nimekuona. Kiukweli, nilitoka kuvutiwa na wewe. Nakupenda sana Latifa. Natamani ungekuwa mke wangu.
Unaosema ni kweli Rashidi?
Latifa aliuliza kwa madeko kidogo. Namaanisha kweli, ni kweli. Naongea kutoka moyoni. Laiti ungekuwa katika moyo wangu ningekuonyesha namna gani nimedhamiria. Nakupenda sana Latifa. Basi Latifa alijibu huku akiwa akitabasamu kidogo na kwa furaha.
Hata mimi nakupenda sana Rashidi. Nilikuwa nasubiria tamko lako hili muda mrefu sana, lakini nilikuwa naona linachelewa. Yaani ungechelewa kidogo tu nami ningekwambia. Hakika nakupenda sana Rashidi.
Basi mapenzi yalianza tena. Mapenzi yaliibuka kati ya Rashidi na binti Latifa. Walipendana kiukweli. Basi mapenzi yaliendelea chini kwa chini bila ya mzee kufahamu. Mzee Hashimu hakuwa akifahamu chochote, lakini wao walificha. Basi maisha yaliendelea huku kijana Rashidi akiendelea kupata matibabu na afya yake ikiendelea kutengemaa. Basi siku zilivyokuwa zinakwenda, mzee Hashimu aligundua mahusiano yaliyopo kati yake Rashidi na binti yake. Siku moja akamuita kijana Rashidi. Hebu Rashidi, niambie, kuna nini kinachoendelea kati yako wewe na binti yangu Latifa? Hapana mzee, hamna chochote. Ila nini? Niambie, najua kinachoendelea. Wewe na Latifa ni wapenzi bila shaka. Ndiyo mzee, sisi ni wapenzi na tunapendana sana. Jambo zuri. Nikuulize swali moja kijana. Itakuwaje siku ambayo ukaja kugundua baada ya kumbukumbu zako kurudi, ulikuwa na familia, ulikuwa labda na mpenzi na mtoto, baada ya kumbukumbu zako kurudi huko mjini?
Mzee, kama itatokea nikakumbuka na ikawa ndo hivyo, nilikuwa na familia na mpenzi, ila bado nitaendelea kuwa na mwanao. Nampenda sana mwanao.
Basi baada ya kusema maneno hayo Rashidi, mzee yule aliamua kumhadisia historia yake ya maisha yake kidogo. Unavyosema hivyo unanikumbusha kitu kimoja kijana. Unavyoniona mimi hapa, si mwenyeji wa hapa, si mzaliwa hapa. Unamaanisha nini kusema hivyo mzee Hashimu? Rashidi aliuliza.
Mimi sio mwenyeji wa hapa.
Hata mimi si mwenyeji wa hapa. Mimi asili yangu ni kijiji cha jirani.
Cha Kendakende. Siku moja nilikuja kwa ajili ya kutoa posa katika familia hii nikiwa nataka kumuoa mama yake na Latifa. Basi niliambatana na washenga wangu kuja kuleta barua. Ndipo nilipokuta babangu mkwe akiwa ni mgonjwa mahututi. Wakanambia anayepokea barua hii yupo hiyo mgonjwa hoi, hivyo hakutokuwa na uwezekano kujibiwa barua hii. Basi niliumia sana, niliumia sana, nikawaza nifanye nini. Ila moja ya kati ya watu nilokuja nao ni rafiki yangu ambao sisi tulikuwa ni wataalamu wa mitishamba. Basi baada ya kumtazama yule mzee, niliomba nimtazame yule mzee kipi kinamsumbua. Baada ya kumtazama niligundua yupo katika hali mbaya sana. Basi nikajaribu kadiri ya uwezo wangu, nikapambana, niligundua tatizo. Nilimwagiza, ilinibidi nirudi nyumbani nikachukue vifaa vyangu kwa ajili ya matibabu. Nilifanya hivyo na nikarudi kijijini hapo na kuanza kumtibia yule mzee. Baada ya siku moja, yule mzee ambaye alikuwa hana fahamu wala hazungumzi wala hachezeshi chochote, hatikisiki, akaanza kuchezesha kidole. Basi baada ya kuona ishara ile, ndugu zake walifurahia sana, walipata matumaini na kuniomba nisiondoke hapo, nihamishie makazi yangu yote hapo. Na mimi sikupinga, nilienda kuchukua mizigo yangu yote na dawa zangu zote na kuhamishia hapo kwa ajili ya matibabu ya baba mkwe. Baba mkwe niliwaeleza kuwa baba mkwe amepatiwa uchawi, amepigwa uchawi wa aina ya kifitwe. Huu ni uchawi huu ambao unasababishwa na husda. Watu ambao walikuwa wakimuonea wivu na mafanikio yake, basi walimpiga uchawi wa kifutwe ambao ulimfanya ashindwe hata kujisogeza. Basi kwa uwezo na kipawa alichonisaidia Mungu, niliweza kupambana na uchawi huu. Siku baada ya siku, mzee aliendelea kupata fahamu na kuendelea kupata ahueni. Mwisho wa siku aliweza kupona. Basi nilipata pongezi sana kutoka kwa mzee yule na familia yote kwa ujumla, na ndio ilikuwa mwanzo wa kukaribishwa mimi katika familia ile. Mzee yule aliniruhusu mimi kumuoa binti yake, na tena alinitunuku mimi binti yake bure kabisa, na kuniambia nihamishie makazi yangu pale, na nilipewa nyumba, kiwanja na shamba. Basi maisha yangu yalihamia hapo kijijini hapo. Maisha yangu baada ya kuhamia kijijini hapo, niliweza kupata mtoto mmoja na binti ambaye kwa sasa ni mamake Latifa. Na maisha yalivyokuwa yakiendelea, nilipata nafasi ya kuongeza mke wa pili ambaye naye nilipata naye watoto wawili, na niliongeza mke wa tatu na wanne. Basi maisha yaliendelea mpaka leo unaponiona. Maisha yangu ni hapa hapa na nilipata umaarufu kwa kazi yangu nilikuwa nikiifanya. Kwani nilitegemewa sana na wanakijiji wa hapa, waliniomba sana niendelee kukaa hapa kwa ajili ya kupambana na watu kama wale waliosababisha watu wenye chuki na husda katika mafanikio ya watu.
Basi mzee yule alimalizia kauli hii kwa kumhadisia yule kijana aitwaye Rashidi, akiwa akimsikiliza vema mzee Hashimu. Kumbe ndio kilivyokuwa. Basi sawa. Hivyo nami nachukua hatua hii kukabidhi mwanangu. Naomba umlinde, umtunze mwanangu, ndo kipenzi changu. Ishi vema na mwanangu. Basi Rashidi alipewa nyumba na kiwanja, akaanza maisha pale hapo kijijini. Maisha yakaendelea. Siku moja Rashidi akiwa anatembea barabarani alijikwaa kidogo, akadondoka. Bahati mbaya alidondokea jiwe, ambapo jiwe lile alidondokea upande wa kichwa, alipoteza fahamu. Basi aliokotwa na kijana mmoja aitwaye Sikuzani na kumpeleka mpaka kwa mzee. Mzee alimpatia matibabu na kwa bahati nzuri alipopona au alipopata fahamu kijana Rashidi, kumbukumbu zake zilikuwa zimerejea, lakini hakutaka afahamu mtu yoyote wala kumwambia mtu yoyote kwamba kumbukumbu zake zilirejea, akiwa anamkumbuka binti Swaumu na mama yake. Alificha ile siri ile, ila aliamua kusema ukweli tu na kumwambia mzee Hashimu, mzee, kumbukumbu zangu zimerejea, nimekumbuka mama yangu, nilimwacha mama yangu na ninahofia sana, sijui atakuwa katika hali gani. Naweza kuwa nyumbani wameweka msiba, sababu ni kipindi kirefu. Acha kwanza nikaangalia hali ya nyumbani, niweze kuwaeleza kwamba mimi nipo katika usalama, halafu nitarudi. Mzee hakuwa na hiana, alimruhusu kijana Rashidi na kwenda kurudi mjini. Kijana Rashidi alimuaga mpenziwe Latifa, mpenzi wangu, acha niende, nitakurudia, kwani nahofia sana kuhusu mama yangu, sijui alipo katika hali gani, na nahisi baada ya kipindi kirefu wanaweza kuwa wanajua mimi nimekufa. Acha nikatoe taarifa kwamba sijafa na niweze kulipiza kisasi kwa aliyonifanyia unyama huu. Basi wale mzee alimruhusu. Baada ya kijana Rashidi kueleza kisa chote na sababu iliyomfanya yamkumbe matatizo yale. Bas, safari ya kwenda mjini ilianza, na ndipo alipofikia kwa mama yake kipenzi. Simulizi yetu katika sehemu ya tatu inafikia mwisho. Usikose kufuatilia katika sehemu inayofuata ili ujue nini kiliendelea baada ya Rashidi kukata ushauri kwenda kwa mama yake. Je, mama yake atasemaje? Je, itakuwaje wakati mama yake anafahamu Rashidi ameshakufa na msiba walifanya? Ungana nami katika sehemu inayofuata ili kuweza kujua nini kilichoendelea. Usisahau ku like, comment na subscribe ili uweze kupata mwendelezo simulizi nyingi. Asante.